Hakuna, yani hakuna sijui cha kichwa nini, sijui kichwa kopo, sijui nini. Huyu atasema tu, kwa sababu tukisema tulipeleke kule tuanze tena kuzunguka, hapana. Lazima aseme. Yani kama leo ndo kuvurugwa ndo atajua kwamba si ndo tumevurugwa zaidi yake. Yani kama ni sindano tunamweka kila sehemu. Yani kila sehemu ya mwili tunaiweka sindano. Nakwambia lazima aseme. Yani kama ulikuwa unaendekeza Kalunde, mimi sicheki na kima. Yani namweka sindano ya koma si, hii, na kwamba tena ngoja ngoja ngoja. Haya, wewe kiazi, tunaendelea tulipoishia. Haya, wenzako wako wapi? Yaani usiniangalie, nahitaji jibu. Yaani sicheki na kima, sicheki na yoyote. Yaani kama unajikuta kichwa kibovu, basi mimi kichwa changu ni kichwa mpasuko. Yaani nisikufiche tu, naomba unijibu swali langu. Yaani sasa hivi ukizingua naruka na wewe. Wenzako wako wapi?
Mimi kiazi tena? Sasa ka mimi ni kiazi, wewe utakuwa muogo sasa, si ndio? Hapo tutakuwa tuna match sasa. Mi kiazi, we muogo. Hapo niendaje? Sasa kwa kuwa umeniita kiazi, kiazi basi si ni chakula hakina mdomo akiongei. Kwa sasa kiazi kinaanzaje kuongea? Mimi naona tu hapa kiazi wao akiongei. Haba wewe muogo, mi kiazi, wewe muogo unaongea. Kwani umeanzaje kuongea muogo wewe?
Hii, Chiku, mwacha wewe. Umeanza kumshenyeza makofi. Wewe huyu ana akili nzuri niliwaambia. Mungu wangu Chiku. Kumbe ndoke ukipandisha kama ruani ndo nakuaga hivi. Ndo mikono inatoka hivyo. Yaani mkono nashangaa umeshafika kwenye uso wake. Sija tumeurusha saa ngapi? Hii Chiku taratibu mama. Hii taratibu mama, huyu akili ndo yaani ndo utamueusha. Mungu wangu Chiku. Wewe hapo nimekupapasa tu. Sasa nina haja kurudia swali au niendeleze nilipoishia?
Walitawanyika, wengine walienda mkono wa kushoto, wengine wa kulia. Wale machuga walienda korido ya kushoto huku, wale mwingine yule mwenye kiduku hivi na yule mweusi kama kichuguu, wenyewe walinyoosha mkono wa kulia huku, wakaenda waliingia si chumba cha kama sio cha pili cha tatu. Mimi ndo nikaa nimeingia humu store nimejikuta. Ni kweli tena ni hivyo tu.
Hii Chiku kiboko. Hii kanyosha mwenye maelezo. Kumbe hivyo ndo alivyotakiwa kuwa. Hii yani kanyosha kaongea kama Chiriku, akili zimerudi. Hii alo Chiku, Chiku ni kiboko. Chiku we ni mashine. Si huyo? Katiririka mwenyewe. Hii Chiku, Chiku nakupa 100 ya 100, asilimia zote mama. Kumbe mwendo unatakiwa huu ndo ulitakiwa mwendo. Hii Chiku nimekukubali.
Hii unajua shida yako? Yaani unapenda kuchokonoa mambo ambayo yameshapita na wewe, yani mambo ambayo hayana msingi wowote. Sasa kwani wewe si shida yako kwani nini? Wewe unatakiwa tu ule raha tu hapa eh? Ni kumwagie mahela tu hapa uenjoy eh? Kama ni ugali nini uagize ugali ule ushibe eh? Sasa unaanza kuhoji tena mambo sijui ya Kalunde sijui mama Kalunde sijui au wa nini eh? Hao wala hawana hawatuingilii chochote mambo yetu. Kwa mimi na wewe tu hapa tuendelee na mambo yetu. Acha kuchokonoa mambo ambayo hayataki kuchokoneka. Tikisa kiberiti. Shauri yako, kiberiti kiko karibu na bomu litalipuka.
Yesu. Yaani hapo baba, najaribu tu kuangalia usalama wangu eti. Maana nikajizima tu data tu niko na wewe tu hivi. Mwisho wa siku moto unakuja kuniwakia. Maana mimi sitaki kabisa ugomvi na wamama wengine. Wamama wengine wana roho mbaya eti. Yaani sasa nikodia watu wakanikata kichwa. Yaani ndio maana nauliza hivi kwa sababu najua kabisa yasije kanitokea puani. Yaani sitaki kabisa mimi kushenyenta, sitaki kabisa kukatwa kichwa. Kwa hiyo tu nauliza tu, yani sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Acha tu nitikise hilo bomu kama kulipuka lilipuke, ili mradi tu ni kwamba tu nijue tu kwamba mwisho wa siku nijue wapi tu pa kutulia, nikae tu ki. Maana tu hapa kunakoendea huku. Aha, hapana baba. Lazima nijue tu. Niambie kuhusiana na huyo mtoto wako na huyo mke wako. Lazima hapa mimi niondoke tu. Kisinere chochote.
Hii shida yako na wewe, kwani wewe unamuogopa nani? Nishakwambia toka mwanzo. Mimi nataka nianze kuchimbua na mimi tena. Sikia nikwambie tu. Yaani hii chukue tu hiyo baba Kalunde nione kama mimi niko hivi hivi. Yaani maswala sija ya Kalunde si mama Kalunde achana nao. Yaani nakwambiaje?
Hivi hivi sisi tunajimudu. Yaani masuala ya unajua wewe naye tena tulikuwa vizuri tu, ghafla tu unaanza kuchoma tena nani, unaanza kunani mkeka tena. Sasa ndo shida ni nini sasa eh? Mara sijui unaondoka uende wapi? Eh? Haya kwa foni na mimi nikizinda hapa sikwambii kitu. Utaendaje endaje kule? Nimekutoa mbali na Kigali, kwa hiyo utatembea. Eh, una vigimbi vya kutembea hapa paka kule kwenu huko sijui wapi huko. Napokaa hapa kimaskini maskini. Eh?
Yaani baba, usitaki kabisa kunivuruga. Yaani unataka kunitibua kabisa, akili yangu ishakorogeka. Yaani msione hivi ni kichwa kibovu eti. Yaani mimi nishakwambia kitu. Na wewe ukinianza kunipiga kona kona, sipendaka za ujanja ujanja. Tuwe tu honest, niambie kuhusiana na wewe, nikwambie ya kwangu ili maisha yaendelee. Masuala sijui wewe sijui unakatakata kona. Yaani nitatembea. Mara kwanza naniona nilikuta nimetembea. Na sasa hivi nitatembea na kwambia naweza kutembea hapa kwa hata mkoa mmoja. Naweza katoka hapa Dodoma mpaka Moshi. Naweza katoka Moshi nikazunguka Tanzania nzima mpaka Lindi. Kwa kutembea sio swala langu la kusema kwamba nini. Eh? Na masuala kusema nakaa hapa kimaskini. Yaani unazidi kunikoroga kabisa. Yaani nitaondoka. Nitaondoka na kwambia baba.
Hii nimewasha kiberiti kwenye pipa la petroli. Hii kamewaka. Kumbe nayo wako unalipuka hivi. Yaani kumbe ndo korofi korofi hivi. Hii yani tu hii. Yaani wewe kukwambia tu kidogo hivyo tayari ushaanza na kweli kichwa kibovu. Yaani hii ilikuwa sijui. Kumbe ndo moto wenyewe uko hivi. Kumbe ni mziki. Hii.
Yaani bila shaka Baba Kalunde amerudi kule nilikomkataza. Kwa sababu hana shughuli yoyote. Eh? Na amefyatuka sijajua, tulikubaliana tu jana kwamba hivi na hivi, akaniambia atachukua kagari, sijamjibu vizuri. Leo asubuhi naamka mtu hayupo, kashapeperuka. Sina kafungua likafuma wapi? Ni Baba Kalunde huyu. Yaani Baba Kalunde nitakuja nimfanye kitu alafu sasa ajikuta mjanja, ukija kumpananisha kwenye 18 anatia huruma. Yaani anatia huruma, unaweza ukasema kweli huyu mtu ameokoka. Lakini tu ukishasema tu hii anafunika kombe mwanadamu apite. Ona sasa. Sasa hivi najua atakuwa tena yuko huko kwa tuchumba zake huko. Nakwambia ipo siku takuja nimtegesheni nimweke ndani ya 18. Tena Baba Kalunde huyu kuna kuendea ngoja. Kwa hiyo kazi yake kuzurura tu kuchukua gari langu kwenda kunizalilisha huko. Yaani hii Baba Kalunde anijui kumbe. Yaani sasa hivi yani kumbe huruma huruma hizi waka mbaya. Hebu ona sasa. Hii.
Kiru. Yaani na wasiwasi na Manka. Yaani haiwezekani tu siku hizi mbili tatu mara huo nimekutana rafiki yangu, sijui anaumwa, sijui nisoma naye, ghafla tu mara amechomoka, siku nimemtuma naenda tu anarudi muda ambao anataka yeye. Na wasiwasi kabisa inaonekana kuwa nasema watu Manka atakuwa na kale kazee. Na muda ule nguo alizokuwa amevaa zile nguo za mtoko. Nilivyomrudisha kavaa zile. Hapa naanza kupata sasa kuna vitu vinaniingia akilini. Kama Manka haendi kwa kile kizee, ile zee ambaye hataki kuzeeka, yule mzee ane imba imba aro. Hapa na wasiwasi. Lazima atakuwa Manka ameenda kule. Lazima atakuwa ameenda kule. Sasa na mimi naweza kufanya jambo. Maana kuna kuendea huku Manka atakuja nizalilisha ise. Huyu mtoto atampoteza vibaya sana na atakuja kunizalilisha vibaya. Jamii sijui itanionaje. Hem mtu na heshima zangu afu mtoto anakuwa vile kiruka njia. Na karibu kauyoga vile yani. Haro, hii itakuwa aibu ya aje. Yaani anaacha vijana wengine aende kwa kare yule zee ambalo lishajitokea sura imemteremka, mvi kila kona. Haro Manka wangu Manka. Mrogo na nani Manka? Lazima atakuwa ameenda kwa yule zee. Sasa unajua Manka sio mtu wa kuzurura yani Manka. Hakuwa hivi. Yaani toka tu ameanza tu kufanya hivi na semwa semwa tu na mzee kwanza ku trend trend Manka ameweza kubadilika eti. Sasa wewe unaenda kumuona rafiki yako. Eti ndo kwanza umejua juzi. Haro nitakie nifanye jambo. Lazima. Na nikija kugundua lile zee nitamgeuza mishikaki nitachoma nitakula. Yaani nitakachowafanya ase. Aro, hawajui vizuri mimi. Hajui kabisa ikiwezekana tayari hata mizimu ya kule Moshi je nisaidie. Haiwezekani kabisa eti.